Kwa mujibu wa Daktari Joseph Kitur wa shirika la Boehringer Ingelheim ni kuwa zaidi ya watu 2,000 hasa watoto hufa kutokana na kichaa cha mbwa kila mwaka, na kwamba shirika hilo pamoja na lile la MMH kwa ushirikiano na serikali za kaunti yameweka mikakati ya kuhakikisha wanapambana na kichaa cha mbwa, swala lililotiliwa mkazo na Chris Ongulo ambaye anahoji kuwa watu wanaoishi na ulemavu wa ngozi pia wamekuwa wakiumizwa sana na kuumwa na mbwa.
And it continues to kill people in Kenya. We lose almost 2,000 people every year in Kenya from rabies. Boehringer Ingelheim is committed to fight rabies, to join the fight against rabies, with the objective of eliminating rabies by the year 2030, so that we no longer lose people. So to achieve this objective, we are talking to all the stakeholders, and we are also playing a role ourselves. So we are going out to vaccinate any small number of dogs that we can do.
Naye Daktari Jude Lavo kutoka serikali ya kaunti ya Bungoma alihoji kuwa ugonjwa wa kichaa cha mbwa ni hatari na matibabu yake ni bei ghali, huku chifu wa kata ya Webuye Township Misiko Barasa akiwarai wananchi kukumbatia chanjo ya mbwa kila wakati. Baadhi ya wafugaji walipongeza hatua hii na kutaka ifanywe kila mwaka.
Sote tunafahamu kuwa ugonjwa wa rabies ni hatari sana kwa binadamu na hadi wanyama. Tunashukuru partners ambao wamekuja kwa kusaidia kuchanja wanyama mifugo wetu sana sasa mbwa. Sisi kama serikali ya county, kama department ya Directorate of Veterinary Services, tumefurahia sana hii initiative yao kuja na tumepeana ruhusa ili mifugo yetu waweze kuchanjwa ku reduce incidences na magonjwa ya rabies.
Wafugaji waliohudhuria zoezi hilo wamepongeza hatua hiyo, wakitaka iwe endelevu kila mwaka ili kuhakikisha usalama wao na wa jamii kwa jumla. Nikiripotia Dira ya Tandao nikiwa kaunti ya Bungoma, jina langu ni Emmanuel Barasa.